Sisi watu tuna mijengo, tumejenga. Hata tufukuze pote ya pote. Zipo sehemu ambazo zinaweza zikatufanya sisi tu kuishi, au sio?
Eh.
Wewe ndo kidume wangu.
Tuondoke sasa, kidume ndo nini bana? Ah.
Acha hiyo. Mimi baba yako.
Ndio.
Maneno yako azalie. Sasa Yesu ametukomoa.
Eh.
Sisi kama ametukomoa. Umeelewa? Na sisi tunamkomoa, tunahama mazima. Sasa hapa ikiwa kidogo hizi zinanisumbua sumbua, umenielewa?
Eh.
Sasa sijui tupite huku, maana ni muda huko kumebadilika sana.
Wewe ndio unatuchanganya, mara tupite huku, kila kona anasema mara nipite huku, mara tupite huku, napita wapi sasa?
Si kitambo, muda mrefu sisi. Okay.
Basi elekeza njia nzuri basi.
Twende huku, twende huku.
Ah.
Twende huku, twende. Kwa sababu anyway, pote ya pote.
Unajua tufiki ujue mbali huko.
Tulia, tunaenda huku, huku tunaenda huku. Tunafika. Unajua sasa, subiri kwa nikuelekeze. Umeelewa?
Eh.
Umeelewa?
Nakuelewa.
Nisikilize kwa makini. Unajua ndio sawa, hatuna hela, lakini sio tunaenda ile kinyonge.
Kinyonge.
Umeelewa? Hapa tuliposimama hapa kuna jambo moja la msingi. Unajua kule kwenda kinyonge inakuwa sio jambo zuri, sio jambo zuri.
Sio zuri.
Yaani kule tuende kinyonge tu kwa shangazi yako kule, twende tukiwa sawa. Umenielewa?
Eh.
Mimi nakuaminia jeshi langu. Wewe, kwa hiyo mimi nachokuomba hapo wewe, mimi naingia mtaa. Wewe ingia mtaa huu, kafanya unavyoweza, tunakutana hapa hapa tena. Ende twende kule na kidogo kitu.
Pesa.
Tusije kuonekana tumecorrupt, tumepoteza dira. Mimi hadi wewe. Kwa hiyo nilinde baba yako usisumbuke. Umenielewa?
Eh.
Wewe huko wewe moja kwa moja unasanga huko. Unaelewa? Mtonyo kama kawaida, tukienda pale tusiende kinyonge.
Kinyonge.
Umenielewa mwanangu?
Eh, fresh.
Au sio?
Eh.
Nipo tano basi. Uko fiti jeshi langu. Fita huko mwanangu, nenda.
Fresh. Nishikie basi begi.
Wewe vipi? Mimi nitabebaje ile begi? Wewe nenda hivyo.
Sasa mimi sitakamata begi lenyewe.
Huu kama vipi bwana wewe mwanajeshi umebeba vitu vingapi? Wewe nenda hivyo. Wewe nenda hivyo.
Fresh wa mzee.
Mimi nenda hivyo. Tunakutana hapa hapa, umeelewa?
Haya.
Umeelewa?
Eh.
Hapa hapa.
Mpani le.
Haipingwi.
Eh, sheria.
Babu wewe, nakupigia simu hupokei, message hujibu, kulikoni?
Hilo la kuuliza.
Kumbe
Mke wangu alikuwa karibu na sasa kupokea simu.
he, heti mke wangu katika wenye mke watoke mbele, wewe naye utatoka. Na kama mke, mbona ulinifuata mimi?
Ah, unaona sasa hapo. Mimi nimekuwa na wewe kwa sababu najua. Eh? Wewe una muda wako na mke wangu ana muda wake.
Ehe, ungekuwa unaujua muda wangu na unaujua muda wa mke wako, ungenitumia bando langu mapema.
Kumbe unanikuhusu bando tu.
Ah, kumbe unajua tatizo langu nini? Ndio hivyo. Na kwanza sikiliza, kuanzia sasa hivi unapohakikisha unaenda kwa mkeo, unanitumia bando langu la 10,000. Kwani?
Hela yote.
Nini? Kizuri gharama.
Mwambie huyo.
Unaelewa hiyo? Mtoto mzuri huyo. Wewe mwanaume bwana.
Mwambie huyo.
Kizuri gharama. Umenielewa? Usipomgharamikia wenzako watanani? Watagharamikia.
Unashadidia tu mambo. Kwani nimekwambia mimi simgaramii mimi huyu?
Anashahidia mambo wapi? Anashahidia mambo, anakuambia ukweli.
Mimi nimekwambia ukweli. Kama umechukia nisamehe.
Huyu anaongea nini?
Nini? Hadi mlevi anakushinda.
Kweli.
Anajua.
Sema dada.
Ah, na ina maana unaona msapoti na mlevi.
Lazima nimsapoti sababu yupo upande wangu.
Ah ah. Kwani wewe unajua kwamba mimi simhudumiwi?
Sasa ndo angelalamika
Ah ah. Unajua anacholalamikia kitu gani?
gharama.
Ah, bwana wewe nenda bwana. Tuendelee mambo yetu bwana.
Sawa sawa, samahani.
Msikilize mambo gani? Kwa hiyo unachokiongea hakina maana.
Haya mambo yalianza toka na enzi na enzi. Mtoto kizuri gharama.
Mwambie.
Achilia na hiyo bwana. Mimi nimepita. Na kuna sehemu nataka.
Mimi nimetoka huko mkoani huko Ngwindimba huko. Umenielewa?
Nakusikia vizuri.
Natafuta ndugu yangu.
Kwa hiyo naye mimi.
Simaanishi hivyo. Ninachotaka unisaidie, simu namba ninayo. Nilikuwa na shida niwasiliane naye. Sasa namba yake naijua, ila simu sina. Naombeni msaada mnisaidie. Kama unayo simu hapa nimpigie mwenyeji wangu ili nimwambie nishafika, anikute stendi. Nimezunguka nyumba ramani nimepotea. Sasa ingekuwa vyema.
Watu wa giza sana wameweka vocha huko haya.
Sasa. Okay. Namba line namba ngapi?
Namba 1.
Namba 1. Uko vizuri. Hebu niandikie hapa. 0, andika 0 7 8 59 60.
Simu.
Lete. Inaitwa. Endeleeni.
Basi kaongelee sasa kule, situache na mambo yetu.
Hamna shida. Umefanya maana ningewatibulia mambo yetu. Kingwendu kaka kule.
No, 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 no.
Halo. Mjini kitambo. Sasa
Tuendelee mambo yetu basi.
Mambo gani tena? Ndo kama hivyo. Ikifika unajua kabisa huu muda wa kwenda kwa mkeo, bando langu la shilingi 10,000 na ushanielewa.
Hiyo nimepita. Haina tatizo. Najua hapo toka zana kabisa.
Vipi?
Haonekani.
Haonekani. Sio kama aenda kuangalia kule umemwangalia.
Ni kote unavyoona vichochoro vyote unavyojua wewe hapo nimwangalia simuoni.
Makubwa, ushaibiwa. Umeingizwa mjini.
Hata kile kiswaswadu.
Haki ya Mungu, wajinga waliwao. Yaani kweli wewe mjinga. Katika wajinga, wewe ndo mjinga, ndo mjinga, ndo mjinga. Yaani umeibiwa hadi na mlevi. Je, ukiwa na mimi je, sitaibiwa huko mbele? Mwenzangu sitaki hali hiyo.
Useme hivyo. Sema ingine.
Utajua mwenyewe.
sawa. Bwana, umeshtua kweli.
Sasa mbona ukuta umekaa hapa hapa umeenda?
Si nilikuwa nakusikilizia, nishafanya mambo yangu kila kitu. Je, wewe umetisha? Ushafanya kila kitu kimekuwa sawa.
Fresh wewe nani nirudi nini?
Hapo walete kwa sasa, sikiliza kwa nikupange kitu. Hapa kama utakuwa umefanya kitu cha maana, mshika kwanza hiki. Utakuwa hiki kitu kinaonekana kabisa ndani kuna cha maana. Bwana, mtoto umetisha kweli. Ya bwana, hapa sasa akili ndio.
Asa kichupa cha nini kwanza leta.
Tulia kwanza, tulia kwanza, tulia nikuwekee sasa, tulia nikuwekee.
Leta kwanza.
Mimi ndo mkubwa, unabisha ni kitu gani? Unabisha kitu gani?
Mimi
Sasa hapa nishapata akili, umeelewa? Nishapata akili. Tulia sasa nikupe mtoto. Hapa akili nishapajua. Kwa shangazi yako sasa Huku huku tunapita.
Afu mzee anazingua sana wewe.
Ah, zingui bwana, twende bwana.
Ah. Wewe tangulia wewe.
Twende.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.